Ni uamuzi sahihi na mzuri kwa hatua ya kiteknolojia ambayo dunia imefikia kwa sasa. Kwa hakika, Jaji Mkuu anapaswa amwagiwe maua yake katika kuitumia TEHAMA ipasavyo ili kuleta mapinduzi muhimu ya mfumo wa haki hapa nchini. Naamini alama hii ni kubwa sana kwa taifa na mahakama ya Tanzania. Mapinduzi haya ya kitehama mahakamani imekuwa ndio darasa rejea hadi kwa majirani zetu wa nchi kama vile Uganda, Kenya, Zambia, Zimbabwe, Afrika Kusini na kadhalika. Kwa mapinduzi haya ya kiteknolojia mahakamani tumepata wageni wengi wa kuja kujifunza mahakamani kutoka mamlaka ya nchi zingine hizo nilizozitaja hapo juu. Hadi hao majirani zetu hapa Kenya wameshangazwa sana na haya mambo. Kwa mapinduzi haya ya teknolojia mahakamani, sasa hivi wananchi wengi pia wa kawaida kabisa wa huko Ilola, Chasimba, hata hapa Isemaganzi wameanza kufungua anwani za barua pepe. Wamehamasika kuwa na vitambulisho vya kitaifa vile vya NIDA, lakini pia hata vyeti vya kuzaliwa, vitu ambavyo mwananchi wa kawaida alikuwa anaona hana umuhimu navyo kabisa kuvijua wala kuwa navyo. Kwa niaba ya watumishi wote wa Mahakama ya Tanzania Kanda ya Shinyanga, ni waahidi utumishi uliotukuka. Sisi tupo tayari kuwahudumia na tutahudumia bila kuchoka. Aidha, niwaombe ninyi wananchi, kwa yeyote asiyeridhika na maamuzi ya mahakama zetu za ngazi za chini, kutumia haki yake ya kisheria kukata rufaa kwenda mahakama ya juu kwa mujibu wa sheria ili kufanya masahihisho ya kisheria kwa makosa yanayodaiwa kutendwa na mahakama za chini. Tusiishie tu kulaumu na kulalamika bila kuchukua hatua stahiki za kisheria. Kumbukeni kuwa mahakama hutoa maamuzi kwa kuzingatia uzito wa ushahidi wa kesi kwa upande unaohusika na msimamo wa kisheria katika ushahidi huo na kosa au dai husika. Kulalamika tu bila kutoa ushahidi au kuhudhuria mahakamani haitoshi. Kwa upande wa ushahidi wenyewe, ieleweke kuwa unapaswa kuwa wenye kukidhi haja ya kisheria, ule usioacha chembe ya shaka ya msingi kwa makosa ya jinai na katika mizania ya ukweli kwa ushahidi wa mashauri ya madai. Kwa sisi mahakimu ni wasihi kufuata kiapo, miiko na maadili yetu ya kazi ya uhakimu katika kutenda kazi zetu. Mahakama haitakuwa na muhali kwa yeyote atakayekengeuka kimaadili katika utendaji wa kazi au kuzembea kazini. Kuna baadhi ya matendo ya mahakimu, hata kama ni binadamu wa kawaida, kama binadamu mwingine, havipaswi kutendwa wakati wa usimamizi wa haki au ukiwa kama msimamizi wa haki. Tufike maofisini kwa wakati na tuwahudumie wananchi kwa weledi, uadilifu na uwajibikaji usioleta mashaka yoyote. Siku ya leo hatuna budi kila mmoja wetu kama mdau wa mahakama kutafakari ni kwa kiwango gani ametimiza wajibu wake katika kuwezesha kuyapokea maboresho husika. Mifumo jumuishi ya haki jinai inawataka wananchi pia kuwa tayari kupenda kutumia TEHAMA ili kuweza kupata taarifa kiganjani juu ya hatua mbalimbali za mashauri yao kutoka taasisi moja hadi nyingine. Sio tu kutumia hizo simu janja kwa ajili ya WhatsApp, Twitter, Instagram, TikTok na kucheza game. Kwa namna pekee, umma wa Tanzania na mahakama ya Tanzania inapaswa kwa dhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji huu aliofanya wa TEHAMA, lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, katika eneo hili la maboresho ya haki jinai na matumizi ya TEHAMA katika mahakama zetu. Kwa hakika amefanya usimamizi mkubwa sana katika eneo hili tokea aingie madarakani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu inatutaka wadau wote wa haki kuonesha namna tunavyoweza kushiriki katika kuboresha mfumo wa haki jinai kwa mujibu wa majukumu tuliyopewa. Kwa uzoefu na ufahamu wangu, hakuna binadamu asiyeguswa Kwa njia moja au nyingine na haki jinai. Hivyo, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kama mdau muhimu wa haki jinai itaendelea kutekeleza wajibu wake wa kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kisheria, kutekeleza jukumu la uandishi wa sheria na kanuni zinazohusiana na haki jinai kwa kushirikiana na wadau wengine, kuwasimamia vyema wanasheria wanaofanya kazi katika sekta ya umma, kuzifanyia kazi kwa umahiri zaidi taarifa za utendaji kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali na kufanya maamuzi ya kimkakati kupitia timu ya serikali ya sheria, yani Government Legal Team, ili kutoa ushauri stahiki kwa serikali, bunge na mahakama ipasavyo.
Kila Mtanzania mpenda haki ataungana nasi katika kuhakikisha kuwa nia njema, utashi na juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuboresha na kuimarisha mifumo na taasisi za haki jinai nchini zitatekelezwa kwa tija na ufanisi mkubwa. Nasi tunakuhakikishia umma kuwa Chama cha Wanasheria Tanganyika kimejizatiti kimkakati ili kuhakikisha kwamba kinatoa mchango wa kitaalamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka 2023 jumla ya mawakili 398 kutoka kwenye matawi yetu, yani chapters 21, walipewa kazi ya kuwawakilisha watuhumiwa katika mashtaka yanayowakabili. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba mawakili wanapewa kiwango kidogo cha malipo, pia limekuwepo tatizo la ucheleweshaji wa malipo hayo pindi wakili anapomaliza kumwakilisha mtuhumiwa katika kesi aliyopewa kuiendesha. Hali hii huwavunja moyo mawakili, na tunaiomba mahakama yako iweke ukomo kwa muda au wa muda wa kuwalipa mawakili, na ikibidi mawakili wapewe posho ya awali ya kujikimu mara tu wanapokabidhiwa jalada la mtuhumiwa. Changamoto nyingine, watuhumiwa wanaotoka kwenye magereza yaliyo mbali na mahakama kuletwa kwa kuchelewa na hivyo kuwanyima mawakili muda mzuri wa kukutana na wateja wao na kuongea nao kabla ya kesi kuanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaiomba mahakama iratibu mawasiliano kati ya mawakili na mtuhumiwa kwa kuwasiliana na magereza, kutoa nauli za mawakili kutembelea mtuhumiwa, na pia kuhimiza magereza kuwawahisha watuhumiwa mahakamani na kutoa muda kutosha kwa wakili kuongea na mtuhumiwa husika kabla ya usikilizaji wa kesi kuanza.
Kasi ya maendeleo inaonekana. Hata ninyi wenzetu wa mahakama ni mashahidi, ni wanufaika wa maendeleo haya yanayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ameendelea pia kuweka mazingira mazuri na salama ya kufanyia kazi. Serikali hii itaendelea kushirikiana na mhimili huu wa mahakama kuhakikisha kwamba inaweka mazingira mazuri na salama kwa vyombo vyote vya kutolea haki. Sisi tunaendelea kusisitiza mifumo ya vyombo hivi iendelee kusomana ili sasa haki ipatikane kwa haraka. Kama kazi iko polisi, basi polisi afanye wajibu wake. Kama iko TAKUKURU, TAKUKURU afanye wajibu wake. Kama iko magereza, magereza afanye wajibu wake. Vyombo hivi viendelee kufanya nini? Kusomana. Niwapongeze sana mahakama kwa hatua mliofikia ya uendeshaji kesi kidijitali. Hongereni sana. Tumetoka kianalojia, sasa hivi tunakwenda kidijitali zaidi. Na tuliona hata siku zile kwenye mabanda jinsi ambavyo udijitali unavyokwenda, kwa sababu dunia sasa hivi ni dunia ya sayansi na teknolojia. Niwapongeze mahakama sasa sana kwa kwenda kidijitali. Lakini vile vile tumesikia hapa kwa ujumbe mzuri uliotolewa na wanakwaya. Jaji na kikundi kizuri sana.
Kwa majina naitwa Nasoro Moke Warioba, ni mkazi wa Shinyanga, manispaa ya Shinyanga. Na yale tumeyasikia kwenye maonyesho haya, na hasa hili mtandao wa haki jinai, Na hisi utarahisisha sana upatikanaji wa haki hasa kwa wananchi pale wanapoleta mashauri yao hapa mahakamani. Kama ulivyosikia, mgeni rasmi ametoa mifano baadhi ya kesi, kuna baadhi ya majalada yalikuwa yakipotea, lakini kwa hivi sasa namna ya kupotea majalada inakuwa ni ngumu zaidi. Mimi ni shauri tu wa Tanzania wote tupokee mfumo huu ambao ni mfumo mzuri sana, utarahisisha sana, maana umesikia saizi unaweza ukafungua shauri lako popote pale ulipo. Kwa hiyo inakurahisishia hata kupunguza gharama za nauli kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo itapunguza hata gharama za matumizi.
Mimi naitwa Hamudu Muhammad, ni mdau wa mahakama hapa. Mfumo wa TEHAMA ni mzuri ila uende kwa wakati. Unaweza ukafaili hapa ukakata wiki nzima usiingie. Sasa kwa TEHAMA bora tazamani basi. Ni mzuri kama utafanya utatekelezwa kwa wakati na utasaidia kero kwa wananchi, ila uendane na wakati. Maana sasa hivi ukija kufaili kesi inachukua muda mrefu mpaka upate majibu. Tunafurahi mfumo ni mzuri, ila tunaomba uendane na wakati kama jinsi dunia ilivyo, ili kutenda haki zaidi kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Ashraf Majaliwa Majaliwa, ni mdau wa masuala ya haki, ni mkazi wa Shinyanga mjini manispaa. Kwa hiyo kupitia mfumo huu, ombi langu au ushauri wangu, elimu isambae sana vijijini, mitaani, ili watu waweze kupata haki zao. Watashindwa kufungua kesi na ana haki ya kufungua kesi na kupata haki yake kwa sababu hana elimu. Hivyo wito wangu mimi, mahakama ziendelee kutoa elimu kila kukicha, kila kukicha, ili hii mifumo mipya ya kimtandao iweze kuwa wazi katika jamii zetu za Tanzania na mpaka vijijini, na wananchi pia waelewe namna ya kuitumia mifumo hiyo ili kupata haki zao